Ni kweli kwa muda mrefu sasa tulikuwa hatuna afisa habari, lakini tulikuwa tukifanya kazi ya upembuzi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba tunapata afisa habari mweledi mwenye uwezo. Nataka nikuhakikishie kwamba next week tunamtangaza afisa habari wetu mpya ambaye ninaamini ana uwezo mkubwa. Ni afisa habari ambaye anakuja kuitendea haki Simba, anakuja kutekeleza majukumu yake kama afisa habari, sio mropokaji, sio mbabaishaji, sio mhamasishaji, ni ofisa habari. Namaanisha ofisa habari, sio mhamasishaji. Kwa hiyo nasema watu wavute subira, wavute subira. Nafikiri next week tutamtangaza afisa habari wetu.
Mwenyekiti, lisemwalo lipo, Masau Bwire anatajwa tajwa kuja kwa wekundu wa Msimbazi kuwa katika nafasi hiyo.
Mimi nimesema natangaza next week. Unataka nitangaze leo? Leo haitangaziki, tutatangaza next week.
Asante.
Umeridhika?
Ya mwaka mpya, sijui wewe pengine unasemaje?
Na mimi pia nawatakia kwa niaba ya klabu ya Simba na bodi nzima ya wakurugenzi, nawatakia Watanzania wote na wanamichezo wote heri ya mwaka mpya. Katika mwaka mpya tukutane Mapinduzi Cup.
Sawa, kwenye huu mwaka mpya kidogo tupe tathmini yako kwenye mwaka uliopita ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Mwaka uliopita ulikuwa na mafanikio makubwa kwa klabu yetu. Nafikiri unajua tumechukua makombe yote yaliyokuwa karibu yetu. Tumefika hatua kubwa kwenye klabu bingwa na sasa mwaka huu tuko kwenye makundi kwenye Confederation. Kwa hiyo naweza kusema tunakwenda vizuri katika mipangilio yetu ya kuhakikisha kwamba tunatawala soka la Afrika, lakini pia kwenye ubingwa wetu hapa Tanzania kuutetea. Nafikiri umeanza kuona timu ina mwelekeo, timu inapambana, vijana wanapambana. Tuna vijana wenye uwezo, wenye talented ambao wako gifted kabisa. Nadhani mmewaona. Kwa hiyo baada ya muda wakipata baada ya mechi mbili tatu mtawaona kina Luis wengine hapo.
Kwa hiyo kuna ujio kina Luis mwingine.
Nimesema mtawaona kina Luis wengine, sijasema Luis. Huyo ni mchezaji wa timu nyingine bwana.
Vipi, inasemekana kwamba Mwamba Lusaka yupo Tanzania?
Sasa unataka mimi nimsemee? Mimi sijamsemea, sijui yuko wapi. Wewe ndio unaniambia. Yupo hapo?
Inasemekana
Labda kaja kwenye mwaka mpya. Si ni kwao hapa?
kuja kula mwaka mpya na klabu yake ya Simba.
Inawezekana, mimi sijamuona, wewe ndio unaniambia, lakini kama amekuja basi ni jambo la heri.
Urejeo wake kutajwa tajwa hivi kama uongozi na mnauzungumziaje?
Mimi sina taarifa ya urejeo wake, mimi ndio unaniambia. Kama amekuja kwenye mwaka mpya sasa mimi siwezi kusema.
Lakini kama amerejea wekundu wa Msimbazi pia
Itakuwa ni heri pia. Itakuwa ni jambo jema.
Lisemwalo lipo.
Nadhani mnatamani kulijua hilo.
ndio.
Mna haki ya kulijua, lakini mtalijua. Tuvute subira. Tukutane Mapinduzi.
Subira vuta heri.
Subira yavuta heri. Tukutane Mapinduzi.